Nilipokuwa mdogo sana, kwa namna mimi nilivyolelewa nilihisi nanyanyasika sana. Mama alinamsha mapema, mwanangu, nenda kateke maji mwanangu, kafagie uwanja mwanangu, nami nilifanya hivyo. Mwanangu nenda kapike, mwanangu nenda kachunge ng'ombe, mwanangu twende shambani, nami nilifanya hivyo. Nilivyotii mama alifurahi, nilivyotii baba alifurahi. Oh. Kuna wakati nilikosa mahitaji, kaptura imechanika, nguo zote chakavu mpaka zile za kushindia. Shule nilichelewa, kisa cha umbali mrefu, walimu waliniadhibu niwahi kesho. Nashukuru malezi ya wazazi, mpaka leo mimi nimefanikiwa. Walichoamini mimi bila wao, kesho yangu haitofanikiwa. Na tamaduni zetu Afrika, mpaka leo mimi nimefanikiwa. Ni miongozo inayotuweka imara. Asante Tanzania, Rais wetu anasisitiza tudumishe mila zetu, mila za Kiafrika, mila zenye tija zinarekebisha vizazi Afrika, mila za Kiafrika. Anasema kwamba kwa kufanya hivyo tutajenga jamii bora, mila za Kiafrika. Ninawapenda, ninawapenda wazazi wangu wa Kiafrika, ninawapenda, ninawapenda walezi wangu. Yeah. Nchi yetu ya amani, mila zetu zimetuweka sawa, tujivunie vyetu nyumbani, mbona viko sawa sawia. Taoga nitavaa kwa kujisitiri, sitaonyesha maungo ya mwili, nitamfundisha mtoto wa jirani aje naye kesho awe mfano. Ombi kwa wazazi wa digitali, muwaongoze watoto nyumbani, si kila kipindi kwenye runinga kinafundisha, na hizo simu simu zinawapotosha watoto, wanajifunza mambo mabaya ya kudhalilisha. Tusitukanane mbele ya watoto wetu, ni tabia mbaya hiyo Kiafrika, maana hivyo vitendo ni vikwazo kwenye malezi ya Kiafrika. Nashukuru malezi ya wazazi, mpaka leo mimi nimefanikiwa. Walichoamini mimi bila wao, kesho yangu haitofanikiwa. Na tamaduni zetu Afrika, mpaka leo mimi nimefanikiwa. Ni miongozo inayotuweka imara. Asante Tanzania, Rais wetu anasisitiza tudumishe mila zetu, mila za Kiafrika, mila zenye tija zinarekebisha vizazi Afrika, mila za Kiafrika. Anasema kwamba kwa kufanya hivyo tutajenga jamii bora, mila za Kiafrika. Ninawapenda, ninawapenda wazazi wangu wa Kiafrika, ninawapenda, ninawapenda walezi wangu.